Wamebaki nyumbani wanasema one term. Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town, ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega. I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu nahara, huwezi shona mkundu. Si ndio? Si itaendelea kuguruma? The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem. Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo. Umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha? Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega. Na hata ndio watu wamekasirika zaidi, wanasema one term. Wewe ukitaka kujua how to deal with diarrhea is to deal with the real issue. What is causing their stomach to be upset? Don't deal with a simplistic and you are trying to block the exit. It cannot help. Because tumbo imekorogeka, si ndio? Eh? So mine is to assure the people of Western Kenya, the way we have said with these leaders here, we are determined to get one single presidential candidate to face William Ruto. That candidate can come from anywhere, including Western Kenya. That candidate can come from Ukambani. That candidate can come from Kisii. That candidate can come from Mlima. That candidate can come from Masailand. People of Kenya don't care. Wanataka tutafute candidate moja wa kupambana na William Ruto.
And we are asking the way Governor Natembeya has said, please don't allow William Ruto to divide the people of Western Kenya. Your strength is your unity. Please come to the negotiating table as one. Unite all the sub-ethnic groups within the Western Kenya and come and talk to the rest of us when you are united in purpose, na mtakuwa na nguvu kama mumeungana. That is all what I wanted to say. Asanteni.
Tuendelee tusiendelee?
Riggy G anasema mambo hata tunayashangaa sisi wenyewe. Lakini nimlete sasa ambaye tumetembea naye upinzani, tumesikia kutoka kwa yule alikuwa ndani ya serikali na sisi tulikuwa watu wa Baba na Kalonzo, naye pia aweze kusema mambo.
Tumeambia mambo ya barabara yake. Ni kiongozi asiye na ubinafsi. He's a selfless leader. He's a patriot. Amekuwa the 10th Vice President of the Republic. Ndio sababu sio mtu wa kujitakia ati kila kitu anasukuma kwake. Wanasema hata barabara hakujenga, lakini barabara nyingi zilijengwa Kenya wakati alikuwa Vice President wa Mwai Kibaki. Ya Mululu tumeambiwa haijajengwa.
Riggy G, nilisahau kuambia the only road imejengwa kule Bungoma ni ile inaenda kwa Weta. At least huyo alijitetea. But I want His Excellency Kalonzo to now come and address the people of Mulembe Nation. Karibu, Your Excellency.
Asanteni wenzetu waandishi wa habari. Young brother PK Salasya na familia, our host today, and our brother, the leader of DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, our brother Governor Natembeya, Governor Trans Nzoia, our brother Cleophas Malala has been another worthy, worthy host to our visit, na viongozi wengine wote. Tangu tuingie Mulembe Nation jana, kupitia Luanda in Vihiga, na tukaingia upande wa Kakamega, Malava, na usiku hata tulikuwa tunafanya mkutano usiku kwa nyumba ya Malala. Watu wakasema, ai, huyu Ruto ako na shida, anafanyiwa mikutano mchana, usiku atapitia wapi? Kwa hivyo mmekuwa wakarimu sana, anasema asanteni. Tukaona vizuri sasa tuongee nanyi.
Viongozi wa habari, kwa sababu wale ambao hawakuwahi kukutana nasi, na pengine leo tutaelekea mpaka hata upande wa Bungoma na hata kesho upande wa Trans Nzoia, na wao wajihisi kwamba tuko pamoja. Aliposikia tunakuja United Alternative Government huku, the first point tangu Ruto atoke Finland was State House, Kakamega, State Lodge. Na hiyo inakuonyesha vipi? Ni wazi kwamba jamaa anasikia amekamatwa koo, sio na sisi viongozi wenzake, hata kama anatutusi, lakini amekamatwa koo, ameshikwa koo na wananchi wenyewe. Wananchi ambao juzi kwa niaba yao sisi tukazindua kama United Alternative Government bajeti ya mwananchi ambayo iligusia mambo muhimu sana. Nitataja mawili kwa sababu ya media leo. Jambo la kwanza ni juu ya elimu. Tuliona waziri wa Ruto akirukaruka akisema sisi yale ambayo tulisema sio ya kweli, na tunasema capitation, mtoto, kila mtoto apate in secondary school pesa zake 1450, hizo asifikii. Walimu wakuu katika mashule yetu yote wana shida kabisa hata kulipa gharama ya suppliers wao, na ndio wengine wanafunga hata mapema kwa sababu hawana namna. Vile vile ile msimamo ambao tulianzisha, msimu ama policy ya free and compulsory primary and secondary education, wakati ule Kibaki na sisi tukaanzisha free primary na tena tukaifanya compulsory. Sasa hiyo wameharibu tena. Kwa hivyo bajeti hiyo tukaangazia mambo haya, tukasema tutaregesha msimamo huo wa free and compulsory primary education, na pia katika day school zote Kenya ziwe ni free. Hiyo tukasema kwa bajeti yao tukitumia nambari ambazo treasury yake ilikuwa imepeana. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza Wakenya wakaona, hey, huyu jamaa anakuwa anarukaruka asema hawa kina Gachagua, Kalonzo na Eugene hawana namna, hawana msimamo, they have no agenda. Tukatumia tu hiyo nambari za hesabu yake kutoka Treasury, National Treasury. Na tukasema kwa mfano, huku anataka kukopa pesa kiwango ambacho hakijawahi kufanyika tangu Kenya ijinyakulie huru. Sasa imagine atakopa 1.1 trillion shillings. Hesabu hiyo kama ilisema jana ni hesabu kubwa sana. Sisi tukitumia hesabu yake tukasema tuta reduce, tutatoa hiyo hesabu ya 1.1 trillion hadi 500 billion. Na tunajua tunazitoa wapi. Hii kitu inaitwa SHA. Kuna mtandao platform ambayo kila mwezi priority inalipwa watu ambao wako nje ya Kenya hii 104 billion shillings. Hizo ni Bwana Ruto na marafiki zake ambao wanajilipa kwanza hawa. Hiyo tutatupilia mbali. Tukatupilia mbali katika hiyo bajeti ya mwananchi. Kisha tukasema bei hii ya mafuta ambayo imefanya gharama ya maisha kuwa juu kiwango ambacho mwananchi wa kawaida hawezi kujimudu, hiyo inatokana na hii mafuta inaitwa G2G. G2G hii makampuni yao matano tunajua, badala ya tutaregesha ile inaitwa open tender system na kuhakikisha kwamba yule ambaye anawini hiyo kandarasi analeta mafuta kwa njia inayofaa, na hivi basi kupunguza bei katika pump pale ukienda kuwekewa mafuta kwa pump itarudi kulingana na hesabu ambayo anatumia Ruto. Sisi wenyewe tukichukua mamlaka tutaifanya tofauti zaidi, lakini ukichukua hesabu yake, makadirio yake mwenyewe, tutairegesha iwe shilingi 170 per liter kutokana na ile 232. Akiwa hapa Kakamega ajaribu kujibu hiyo, na asipojibu basi itaonyesha, itaonekana wazi. Lakini ajabu kubwa, huku tukiimarisha elimu, Na afya, hali ya matibabu. Tukapeana mfano wa mama mmoja anaenda Mama Lucy, anaenda anafuta, anapata kwa siku ya tano ya sita mfululizo, hata hiyo SHA haifanyi kazi. Watu wana shida, na kwa hivyo sisi tuko tayari tukishikamana pamoja na wananchi wa Kenya kuondoa serikali ambayo haijali maslahi ya wananchi. Hii ni serikali ya makateli. Mtaelezwa na aliyekuwa mkuu wa sheria, aliyekuwa spika wa bunge JB Muturi, atawaelezeni juu ya mambo makateli, juu ya sukari na wale mengine. Lakini sisi tukasema ni lazima sasa tushikamane, umoja, hata kando na umoja wa viongozi kama vile ndugu Riggy ameongea hapa, na tunajua ni muhimu sana kuwa na umoja wa viongozi, lakini umoja wenye umuhimu zaidi ni umoja wa wananchi wa Kenya. Katiba katika kipengele cha kwanza kinasema kwamba the sovereignty of the Kenya nation is vested in the citizens of Kenya. Ndio basi tuliposhikamana, vijana wakashikamana on December, sorry, June 2025. Na Juni mwaka huu, unajua in the next few days tutakuwa tukiwakumbuka vijana waliouawa na Bwana Ruto's administration na kusema wengine wapigwe risasi miguu. Nakumbuka Rex Masai aliyekuwa wa kwanza kupigwa risasi mguu akafa. Tunajua hata tunavyoendelea wengine wanauawa, wananchi upande wa Nanyuki wakisema hataki Ebola, wanapigwa risasi, wanauawa, wanaendelea. Lakini yale ambayo hawezi kukubalika ni yale yalifanyika jana katika kanisa la All Saints Cathedral Nairobi. Jana civil society organizations, Amnesty International, TISA, Kenya Human Rights Commission na wale wengine, wananchi walikuwa tu wanataka kupata maelezo zaidi juu ya bajeti ya Bwana Ruto ya mwaka huu. Nini ilitokea baadaye? Walituma magoons kwa kanisa. Hawajaridhika kwamba alipotuma goons katika Yatima Church Nyeri, na wananchi wakapiga kelele, wakapiga sema haiwezekani. The same ACK Church ndio waliingilia jana na kufanya desecration of a place of worship. Never mind, it may not have been right inside the sanctuary, but that is within the precincts of All Saints Cathedral. Kwa hivyo tukiwa hapa upande wa Ingo, tunakemea tukio hilo. Inaonekana Bwana Ruto na administration hawajaelewa maana ya demokrasia, na ile mkataba alisaini ambayo imesomwa hapa na Riggy G ulionyesha kwamba wao lazima wazingatie mfumo wa plural democracy, multi-party democracy. Bwana Ruto anasema ati hakuna hapa, hii team haiwezi kumpeleka nyumbani. Amesema hiyo hapa leo kutoka ng'ambo, amesema hapa Kakamega. Lakini tunataka kumwelimisha kidogo. Hii timu ya kuungana na wananchi wa Kenya wapatao 80% wao wamesema atakuwa one term. Na kwa hivyo hiyo one term haimaanishi ni nani baina yetu. Wakenya wenyewe wataamua, na this is the most important thing. Kwa hivyo.